How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Ebana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni baada ya kuona mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao amejitokeza kwa siku hii ya leo na kuzungumza mambo mengi sana kuhusu siku ambayo yeye Diamond Platnumz alilazwa. Jambo kubwa ambalo Diamond Platnumz amezungumza siku hii ya leo anasema kwamba kiukweli amejisikia vibaya sana moyoni mwake, ameumia sana moyoni mwake baada ya kuambiwa kwamba yeye Diamond Platnumz aliugua. Lengo kubwa lilikuwa ni kuzima show ya mwanamuziki Harmonize, ambayo show ya mwanamuziki Harmonize ilifanyika siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2022. Wengi mliona tarehe 25 mwanamuziki Diamond Platnumz alishare clip ambayo ilimuonesha Diamond Platnumz akiwa amelazwa. Wakati huo pembeni kulikuwepo na madaktari, jopo la madaktari ambao walikuwa wakimpatia huduma Diamond Platnumz siku hiyo hiyo ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2022. Wadau mbalimbali na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania walizungumza mambo mengi sana ama maneno mengi sana kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz ameshare clip hii akiwa amelazwa hospital siku ya tamasha la mwanamuziki Harmonize. Wengi walimnyoshea vidole Diamond Platnumz kwamba lengo kubwa la kulazwa hospitali ni kujifanya anajifanya naumwa, lengo ni kuzima tamasha la mwanamuziki Harmonize. Wengi mliona Diamond Platnumz alilaumiwa sana kwamba amejifanya naumwa, lengo ni kuzima tamasha la mwanamuziki Harmonize. Yaani wadau mbalimbali wasiconcentrate na tamasha la Harmonize, ila waconcentrate kwamba Diamond Platnumz anaumwa. Sasa Diamond Platnumz anasema kwamba kuugua ni muda wowote, kuugua ni muda wowote, kufa ni muda wowote. Mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao anasema kwamba kama lengo langu ni kumvuruga mwanamuziki Harmonize, ningekuwa nilishamvuruga tangu siku nyingi sana. Nafahamu kabisa kwamba Harmonize alitoka mikononi mwangu, Harmonize nilimfuta vumbi, Harmonize nilimtoa vijijini nikamleta ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi kama Diamond Platnumz siwezi kufanya utoto huo nimvurugie mwanamuziki Harmonize. Nafahamu kabisa wanaosema kwamba nimefanya makusudi kulazwa ili nizime tamasha la Harmonize, najua tu ni wale watu ambao hawajitambui. Najua kabisa mimi ni mtu mzima, siwezi kufanya mambo ya kitoto kama hayo, nizime tamasha la mdogo wangu Harmonize ambaye bado kabisa najua anajitafutia kwenye harakati zake za muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini nimeona pale kuna comment ya Baba Levo anasema kwamba kiukweli nakupa pole Diamond Platnumz kwa kulaumiwa kwamba ulilazwa ili kuzima tamasha la mwanamuziki Harmonize. Na nimeona pale pia kuna comment ya mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote, anasema kwamba kiukweli pole sana mwanangu kwa kulaumiwa kwamba ulifanya makusudi ukalazwa ili uzime tamasha hilo la mwanamuziki Harmonize, ambalo tamasha hilo alifanya siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2022. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada Zuchu anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz umefanya jambo jema sana kujitokeza kuzungumza kwamba hujafanya makusudi kulazwa ili uzime tamasha la mwanamuziki Harmonize, kwa sababu Diamond Platnumz usingejitokeza, watu wengi na wadau mbalimbali wangezidi kuamini kwamba Diamond Platnumz ulijifanya unaumwa ili uzime ama uvuruge tamasha la mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo huyo ni mwanadada Zuchu ambaye anampongeza Diamond Platnumz kwamba amefanya jambo jema sana kujitokeza kukanusha taarifa ambazo zimesambaa kwamba Diamond Platnumz alijifanya anaumwa akalazwa hospitali ili azime tamasha la Mwanamuziki Harmonize ambalo lilifanyika siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2022. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mdau mkubwa huyu wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye anaitwa Babu Tale. Babu Tale anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz ulipokea lawama nyingi sana kwamba ulijifanya unaumwa ukajifanya umelazwa ili uzime tamasha la mwanamuziki Harmonize ambalo lilifanyika siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2022. Lakini Diamond Platnumz, wewe ni mtu mzima, Diamond Platnumz ni mwanamuziki mkubwa, kwa hiyo kujifanya unaumwa ili uvuruge tamasha la bwana mdogo sio vizuri. Kwa hiyo Diamond Platnumz umefanya jambo jema sana kujitokeza na kusema kwamba kiukweli Diamond Platnumz ulikuwa unaumwa. Lakini pia mtazamaji, bila shaka uliona jinsi gani watu walivyomwandama mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba kwa nini ameumwa siku ya tamasha la mwanamuziki Harmonize ambalo lilifanyika siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 2022, siku ya Krismasi. Na Diamond alilaumiwa sana. Diamond alilaumiwa sana na tuliona nani yule Ostaz Juma na Msoma. Ostaz Juma na Msoma naye alimvaa Diamond Platnumz kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz umefanya makosa makubwa sana kujifanya unaumwa na umelazwa, kumbe ni kuvuruga tamasha la bwana mdogo Harmonize ambalo tamasha hilo lilikuwa linaitwa Harmonize. Nimeona pia pale kuna comment ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz unajitambua, mwanamuziki Diamond Platnumz unajitambua wewe ni nani, huwezi kufanya makusudi ukajifanya unaumwa ili kuzima tamasha la mwanamuziki Harmonize. Hayo ni maneno ya watu ambao akili zao sio nzuri, wanasema kwamba Diamond Platnumz amejifanya naumwa ili azime tamasha la mwanamuziki Harmonize. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Mbosso. Nimeona pale pia kuna comment ya Mbosso. Mbosso anasema kwamba kiukweli nakupa pole sana Diamond Platnumz kwa kulaumiwa kwamba umezima tamasha, nakupa pole sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kulaumiwa kwamba uliugua ili uzime tamasha la mwanamuziki Harmonize la ambalo lilifanyika siku ya tarehe 25 mwezi wa 12. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz kujitokeza kwa mara ya kwanza kabisa kukanusha taarifa ambazo zimezidi kusambaa kwamba yeye alijifanya anaumwa, kumbe ni uongo, lengo lilikuwa ni kuzima tamasha la mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo unaweza kudondosha comment ama maoni ama ujumbe wowote. Je, Diamond Platnumz amefanya vizuri kukanusha taarifa hizi kwamba alifanya makusudi ya kuugua? Je, ama Diamond Platnumz amefanya makosa kujitokeza na kuzungumza haya mambo kwamba yeye hajafanya makusudi, hakulazwa kwa makusudi ili azime tamasha la mwanamuziki Harmonize? Kwa hiyo unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Bila shaka uliona kabisa kwamba watu wengi walimtupia lawama mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba amefanya makosa makubwa sana kujifanya naumwa ili kumbe lengo ni kuzima tamasha la mwanamuziki Harmonize.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.